Tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu hawatabaki.
Pharaoh asks Moses,
Farao alimuuliza Musa,
with whom are you going?
mnaenda wapi?
With whom?
Mnaenda na nani?
We are going with our cattle.
Tunaenda na ng'ombe zetu.
We are going with our children.
Tunaenda na watoto wetu.
Hallelujah. We are going with our family members.
Haleluya. Tunaenda na familia zetu.
And this is what I'm thinking.
Na hiki ndicho natafakari sasa.
That when Jesus comes, when he comes for the second time,
Yesu atakapokuja, anapokuja mara ya pili,
the question he will ask me,
swali atakaloniuliza, Debbie, watoto wako wako wapi?
Debbie, where are your children? Where is your husband?
Mme wako yuko wapi?
So we first minister to our homes,
Ni lazima kwanza tuhudumie familia zetu, tuhudumie watoto wetu,
minister to our children, and make sure that when Jesus comes,
na kuhakikisha kwamba Yesu anapokuja
they will be with us.
watakuwa pamoja nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of us have children
Baadhi yetu tuna watoto ambao wameshamwacha Bwana, hawako pamoja nawe
who have gone astray. They are not with you because of the way you treated them.
kwa sababu ya namna tulivyowakuza hapo awali.
And today we have to confess.
Leo lazima tutubu.
You never thought of making your children disciples of Jesus Christ
Hatukuwahi kufikiria kuwafanya watoto wetu wawe wanafunzi wa Yesu,
while you are busy making others disciples,
kwa sababu tulikuwa busy, tulikuwa na shughuli nyingi tukifanya mambo mengine, kwenda kwenye makambi kuhubiri,
preaching in camp meetings, in evangelistic campaigns,
kwenye mahubiri ya hadhara, kwenye mikutano na makongamano.
retreats. But when you look back,
Lakini unapokwenda nyumbani,
your houses are broken.
nyumba zetu zimevunjika.
How I pray
Namna gani ninaomba
that God have mercy on us.
kwamba Mungu atuhurumie.
Hallelujah.
Haleluya.
Our children are treasures.
Watoto wetu ni hazina.